Naam, siku nyingine, lakini hii ni exclusive nyingine tena kupitia hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini hii ni exclusive interview na katibu mkuu kupitia chama cha wananchi CUF, Khalifa Suleiman. Tuna mambo mengi mazuri mengine ambayo tunapaswa pia kuzungumza na tuko naye kwenye exclusive interview. Tunafahamu kwamba miaka yake 20 katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nijue tofauti ya kipindi kile ambacho yeye alikuwepo bungeni na tofauti ya sasa hivi bunge hili ambalo linaonekana sasa hivi.
Zipo tofauti nyingi. Kwanza nakushukuru ndugu mtangazaji kwa kuniuliza suala lako muhimu sana. Katika taasisi yoyote ile ambayo ni taasisi muhimu huwa inakuwa. Na bunge tulivyoanza 95 mpaka 2015 nilipomaliza mimi ubunge wangu, kuna mabadiliko mengi yametokea. Tena hiyo ni katika nyanja mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano, nitoe mambo kama mawili matatu hivi. La kwanza, bungeni zamani ilikuwa tunakwenda tunapewa order paper, karatasi ya yale yatakayofanyika bungeni kwa siku hiyo husika. Kwa mfano Jumatatu itakuwa na shughuli gani? Leo badala ya order paper, bunge leo wabunge wamepewa iPad, wanatumia iPad, hawatumii tena order paper. La pili, hata zile harakati za kibunge za wakati ule, watu walikuwa zaidi katika masuala ya kisiasa, misuguano ilikuwa mikubwa sana. Ukisimama bungeni, mbunge wa upinzani, mbunge wa kafu, chochote utachokisema wewe kinachukuliwa kama kibaya. Lakini leo watu wamebadilika, bunge limebadilika, wanaiangalia hoja na uzito wake. Hoja yako ikiwa ina uzito, wanaikubali kuwa hii hoja inajadiliwa, inafikia mahali pazuri. Lakini hata kama ni mbunge wa CCM, ukisema utumbo, watu wanajua huo aliyosema huu ni utumbo kwa kutaka asifiwe tu, lakini hamna kitu. Sasa haya yote ni mabadiliko ambayo ni mazuri sana. Lakini la tatu ni ile Kiingereza wanaita responsive parliament. Yani bunge limekuwa kama linabeba dhamana yake, ile jukumu lake hasa la kuikosoa serikali kila inapohitajika kukosolewa na kuielekeza kwa maslahi ya wananchi. Mambo mengi serikali inakwenda na miswada, wabunge wanasimama kitu kimoja, wanaichangia miswada, wanaikosoa misaada, unaopaswa kurudishwa tena bungeni, serikalini kwa ajili ya marekebisho unarudishwa, na ule ambao kwa marekebisho ya bunge ya ndani ya bunge tu basi anafanyiwa marekebisho, alafu kazi inaendelea.
Tunafahamu kipindi chenu Mheshimiwa Khalifa, bunge lilikuwa live. Sasa hivi bunge haliluki live. Wananchi wengi wanalalamika, wanasiasa walilalamika kuhusiana na hili. Wewe ni mwanasiasa mkongwe na huko kwenye hii tasnia ya siasa kwa muda mrefu, umekaa bungeni miaka 20, ni mingi sana, na kipindi hiko nyinyi mlikuwa mnaluka live. Unazungumziaje sasa hivi kipindi ambacho bunge haliendi live?
Hii inasikitisha kwa kweli, kwa sababu mimi najiuliza hivi ni sababu gani serikali imekataa kuwa bunge lisiende live? Kwa sababu ingalikuwa government channel ya TBC ndio walikuwa ambayo ilikuwa inaonesha bunge, sawa, ungesema labda serikali ina ukata haiwezi, au serikali imeona vitu ambavyo si vya kawaida imezuia. Lakini hata zile station binafsi kama za Star TV na nyingine ambazo zilikuwa zinaonesha bunge, wananchi wanajua mbunge wao akasema nini, wananchi wanajua bunge lina msimamo gani juu ya hoja fulani. Zile ni haki za muhimu sana kwa wananchi, kwa kweli wamenyimwa. Na mimi kama mwananchi sasa inanisikitisha sana, na nitumie fursa hii kuiomba serikali wafanye iwezekanavyo warudishe, kwa sababu tafsiri walionayo watu mitaani wanasema serikali inataka isisikilikane vile inavyosemwa. Serikali itasemwa tu, ikiwa haikusema bungeni, itasemwa kwenye mkutano, itasemwa kwenye mabaraza, itasemwa popote. Ikiwa inafanya vizuri, watu watasema wanafanya vizuri. Ikiwa wanafanya vibaya, watu wasema wanafanya vibaya. Sasa mimi naona haisaidii sana kuzuia bunge lisiwe live kwa sababu yoyote ile nyingine, zaidi ya kuwakosesha wananchi haki yao kusikiliza bunge. Kwa sababu bunge sio la kwetu tu, ati mabunge yako mengi duniani. Ukifungua leo Uingereza katika Westminster Abbey, katika House of Commons pale, maswali ya waziri mkuu yako live. Unayaona sasa anaulizwa nini, anaulizwa nini. Sasa kama wale tunautumia mfumo wao, maana sisi tunatumia Westminster approach, lile bunge la Uingereza ndio tunatumia mfumo ule. Sasa kama wenzetu wako live, nchi kubwa kama ile, sie tunashindwa nini kuwa live wakati tulishakuwa live tumezuia bure?
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.